Naitwa Palemo John. Mimi ni fundi simu kwa muda sasa na nilianza ufundi mwaka 2018.
Naitwa Nestori Mwaitete. Mimi ni fundi simu kwa hapa Kariakoo. Shughuli hizi na miaka kama 10 hivi.
Kabla ya mafunzo, ufundi kweli ulikuwa, kwa upande wangu nilikuwa naona ni mgumu, kwa sababu mafundi wengi ambao nilikuwa nakumbana nao walivyokuwa wanakuja kutesti, kipindi hicho nauza spare, wengi kwanza walikuwa hawana ule uelewa wa ufundi.
Kabla kwenda kusoma DIT tulikuwa nafanya ufundi wetu sio kwa ufanisi zaidi, yani tulikuwa tunajua kwa kiutendaji, lakini kwa kusomea ilikuwa bado. Baada ya kwenda DIT na kusoma na kupata cheti, tumeona kuna mabadiliko kwa sababu kuna vitu vingi tumejifunza kule. Mojawapo ni kujua sheria.
Wengi tulikuwa hatujui sheria za kufanya kazi. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ili tupate hela, tulikuwa tunaangalia kipato chetu, lakini ile kozi ilisaidia. Tulifundishwa sheria na umuhimu wa ufundi simu,
Kupitia yale masomo, serikali imetupa maelekezo kwamba jinsi gani ya kujihami na wahalifu ambao wanaweza kutumia kupitia simu kufanya uhalifu au kutuletea vitu ambavyo ni vya kiuhalifu.
ilitujengia confidence ya kufanya kazi.
Kwa mfano, kitu kikipotea hapa, hata mteja akipeleka malalamiko yake kule, jina langu lipo kule TCRA. Kwa kuwepo kwangu jina kule, tayari usalama kwa mteja pia. Tofauti na kienda labda sehemu nyingine ambayo mtu asiyotambulika, na maana hata kimfanyia kitu chochote kibaya au kupoteza kitu chake, kumpata inakuwa ni ngumu. Lakini sisi tunatambulika na serikali kupitia TCRA, na maana taarifa zetu zipo kule na cheti hicho hapo.
Nashukuru TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwa kutuletea hii kozi, na tunawashukuru sana kwa sababu ukiangalia.